Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yangu ni SpecyDecorations kama kawaida. Sasa leo nataka niwafundishe namna ya kutengeneza selfie, nywele nzuri kabisa, inavutika na mawimbi mazuri, yamepangika vizuri kama hayo mnayoyaona hapo. Jamani, ni rahisi sana. Angalia video hii mpaka mwisho uelewe namna ya kutengeneza hiyo selfie. Sasa mahitaji yako, hakikisha umenunua rasta yako kampuni lolote tu, kama hizo rasta zangu mimi nimechagua hiyo yenye rangi ya damu ya mzee chini kwa sababu nimeipenda, lakini pia kisha unakuwa na hizo stick. Stick dukani zinauzwa shilingi 1000, zinakuwa nyingi, leo mimi ninatumia chache. Sasa ukishapata hivyo vifaa vyako, ni hivyo viwili tu jamani, unatakiwa utenge rasta yako kidogo kama hivyo, kidogo tu, usiweke nene sana kwa sababu itakusumbua, haitashikana vizuri, lakini pia usiweke ndogo sana kwa sababu utatumia muda mrefu sana kuzungusha. Sasa hatua ya pili, anza kuzungusha hiyo rasta yako kwenye stick. Zungusha, zungusha mpaka uhakikishe kabisa imefulu. Lakini pia nataka kuambia hii mimi sitatumia rubber band wala sitatumia kitu chochote kuifunga hapo juu, nitatumia rasta yenyewe. Kwa hiyo hakikisha wakati wa kugawa rasta yako, baadhi ya rasta zirefushe kidogo, yani zirefushe kidogo kule mbele ili upate balance ya kuzizungusha vizuri, kwa sababu ikiwa nene pia mwishoni itakusumbua. Utakuwa unaizungusha lakini inafunguka, unazungusha inafunguka tena. Sasa hakikisha huko mbele umerefusha kidogo rasta yako upate balance. Lakini pia jamani, naomba niwakaribishe tena katika chaneli hii ni SpecyDecorations. Kama wewe ni mgeni, naomba usubscribe. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, naomba usisite kucomment hapo chini na kutuambia unazipenda video zetu, tuendelee kutengeneza video za aina gani, na unazielewa video zetu ili tuendelee kupata moyo wa kuzitengeneza video kama hizi. Endelea kuzungusha mpaka utakapofika mwisho. Mimi nazungusha hapa taratibu kwa sababu nataka kuwafundisha nyie muelewe, na kwa sababu hii ni stick ya kwanza nawaelekeza namna ya kuzungusha. Ila kama kawaida jamani, tafadhali kitu nachoomba msisahau ni usisahau kurefusha virasta hata vingapi, viwili vitatu pale kwenye hizo ncha za rasta yako, ili mwisho unapomaliza kufunga kuwe kuna ncha. Zile ncha utazungusha, utazungusha ndio zitakuwa zimeifunga nini? Zitakuwa zimefunga nywele yetu hapa kwenye hiyo stick. Sitatumia rubber band wala sitatumia nini, kwa sababu nataka kuwafundisha njia rahisi na nyepesi ambayo haiko complicated ili muweze kufanya vizuri. Unafanya katika eneo lolote. Umeona inavyokuwa? Imejinyonga vizuri na nimeizungusha vizuri, na maana hapo tunapata mawimbi mazuri sana na mawimbi ambayo hayawezi kufunguka. Umeona sasa ako kancha niko kwambia utakaacha. Mimi sikuacha kwa kutosha na ndio maana inanisumbua kidogo, lakini kwa kuwa mimi ni mzoefu nitakafunga na itakaa vizuri kama hivyo unavyoona. Umeona nikishazungusha nywele yetu inakuwa kama hivyo, imekaa vizuri. Unaona kabisa wimbi litakalotoka hapo litatoka wimbi zuri. Kwa hiyo hakikisha tu unazungusha vizuri, wala usisitesite na wala usifanye nywele yako yani usiinyonge, kwa sababu nitaonyesha mwishoni ukiinyonga, yani ukiwa unaizungusha huku unainyonga nywele yako inakaaje, lakini pia ukiwa unaizungusha kawaida pia nywele yako inakaaje, zinakuwa tofauti. Kwa hiyo hakikisha unavozungusha pia unajua kabisa unazungusha hivi unataka nywele ya aina gani. Kama unataka selfie kabisa, hakikisha hauinyongi sana nywele yako, kwa sababu ukinyonga sana nywele wakati unaizungusha haitashikana kama selfie, itakuwa ni nywele nyingine na itatuletea maana nyingine. Wapendwa, karibuni katika chaneli yangu ni SpecyDecoration. Endelea kutazama video zetu ni nyingi, na tunaendelea pia kuwatumia video zetu ni nyingi.
Kama wewe ni mgeni, na kuomba usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata video zetu zingine nzuri za mafunzo kama hizi. Ni bure kabisa. Kama una swali naomba uniandikie katika comment section hapo chini, nitakujibu. Umeona? Unazungusha hivyo, zungusha kama kawaida, na nimekuambia usisahau kuacha hiyo ncha. Hiyo ncha jamani, ngoja nionyeshe hapo ncha inavyokuwa. Umeona nilivyomaliza kuzungusha huko mwisho, kunako karasta kadogo ako sasa mimi ndo nakaita ncha. Kwa hiyo kama sijarefusha kidogo hivyo virasta vyangu, lazima itanisumbua wakati wa kufunga. Kwa hiyo kuwa makini, na nimewambia ni kwa sababu hatujatumia rubber band wala hatujatumia nini. Umeona imejifunga vizuri na pia ina mawimbi mazuri. Sasa mpendwa wangu, nywele ndo kama hizo. Mimi leo nimetengeneza kidogo, hata bunda moja sijamaliza. Lakini bunda moja inaweza katengeneza nywele nyingi sana, ukasukia mwenyewe bila hata kuzichambua na ukapendeza. Nywele ni nzuri na nywele pia inatoka nzuri, ila tu hakikisha umeizungusha vizuri, wimbi lako lieleweke. Ukishamaliza, kama mimi hapo nilikuwa na prune, nimesha prune, nimeona zimekaa vizuri, naweka kwenye beseni. Mimi nitatumia hiyo pink oil. Hiyo pink lotion jamani, naitumia kwa sababu nataka nywele yangu nikishamaliza kabisa wimbi lake lisiwe kakamavu, liwe laini, na hiyo ndo kazi yake. Wengine wanaweka zile condition, kwa hiyo ni wewe tu na kitu ambacho utakichagua. Mimi nimeipenda hiyo kwa sababu ni rahisi kupatikana kwa mazingira ambayo nipo huku. Baada ya hapo nimeweka kwenye beseni. Pia nimeshachemsha maji ya moto, nazichoma na maji ya moto. Hizi nywele ukitaka kupata wimbi zuri ambalo liko strong, hakikisha linakaa kwenye hayo maji kuanzia dakika 5. Hakikisha unaweka humo kuanzia dakika 5, lakini pia hakikisha hata hizo ncha zako zinapata maji sana, yani zinaungua zaidi kuliko hata nywele yako ya kawaida, kwa sababu ncha ndo nyepesi sana kufumuka. Ikifumuka hiyo, jua hata nywele yako pia itafumuka, haitakuwa imara. Kwa hiyo naomba tuzingatie kwenye hilo, na pia naomba tuzingatie pia kwenye swala la ncha. Wengine wataniambia, oh, mbona mimi nafunga nywele yangu haifungiki, sijui nywele kila nikifunga inafumuka, mimi nashindwa nifanyeje. Jitahidi sana kwenye hiyo ncha. Sasa nimeshazitoa pale, dakika 5 zishaisha. Nimezitoa hapo hapo nakausha ni maji, nina taulo langu ninakausha hayo maji kidogo. Lakini pia sikaushi taulo tu, nitatumia pia hata ili blower. Nitaziblow hizo nywele zangu ili zikauke, kwa sababu hilo linatoa moto kwa njia ya haraka. Lakini vile vile kama huna hilo, unaweza ukaziacha nje nywele zako zikapigwa na jua, au ukaziacha tu ukazitandaza mahali kama hapo kwenye hilo taulo, ukazitandaza zikakauka, vyote ni sawa. Mimi natumia blower kwa sababu nataka matokeo yatokee hapa ili niwaonyeshe na nyie muone nywele niliyoitengeneza ikoje. Kwa hiyo usije ukasema mimi sina blower siwezi kutengeneza hiki kitu. Jamani, nywele inayotoka hapo ni nzuri. Watu tunakwenda kuhangaika kununua nywele sijui za shilingi ngapi, shilingi 10,000 na ngapi, lakini una uwezo wa kutengeneza mwenyewe nywele yako nzuri ukiwa nyumbani na ukasukia na ukapendeza na kila mtu akajua umenunua. Haya jamani, hapo mimi nywele yangu ishakauka. Sina lingine tena la ziada. Kila kitu nishaeleza, ni very simple. Sijui ukasema sijui kuna vitu gani vinawekwa kwenye nywele, hapana. Vitu ni vya kawaida na nywele inatoka nzuri ikiwa na wimbi lake zuri kabisa. Sasa niliwaambia pia nitaonyesheni tofauti kati ya nywele zile nilizozizungusha kwenye hiyo stiki bila kuzinyonga na nywele nilizozizungusha huku nikiwa nimezinyonga. Nywele nilizozizungusha kati sizinyongi, wimbi lake lina banana vizuri sana, lina banana sana sana sana. Yaani wewe mwenyewe ukiziangalia unaona kabisa kuna utofauti. Lakini pia kuna zile nywele ambazo nilikuwa na nyonga. Nywele ambayo nilikuwa na nyonga Haibanani kivile kama nywele ambazo nilikuwa nikifanyaje nikizinyonga. Hizo nazichomoa zote, lakini nitawaonyesha tofauti ya hizo nywele zote. Hata hapo mnaona pia hiyo nimenyonga, hiyo sijanyonga. Kuna tofauti kati ya hizo nywele hapo chini. Kwa hiyo hizo nywele unazoziona ndio lengo la kutengeneza hii video. Hizi ni selfie, ni nzuri, ukitaka unazichambua unasikia, lakini pia ukitaka unasikia zenyewe kama zilivyo. Na hizi sijazinyonga, nimesukia tu kama kawaida, sijanyonga jamani. Na pia nywele yako ikikauka vizuri, hata wimbi lake pia linakuwa zuri. Kwa hiyo usitoe kwenye stiki nywele ambayo haijakauka, itakusumbua. Lakini pia hizi hapa unazoziona hizi, nadhani unaona wewe mwenyewe utofauti. Hizi nywele nilikuwa nazinyonga wakati naziweka kwenye stick, zimesababisha yani mawimbi yake yasishikane, yanakuwa mbalimbali. Jamani, kwa leo niishie hapa. Karibuni tena katika chaneli yangu.